Mradi ulianza tarehe 10 mwezi wa 6 2018 na ilipaswa uishe baada ya miezi 18, kwa maana kwamba Disemba 2019 ulitakiwa uishe, lakini mkandarasi aliomba extension kutokana na sababu mbalimbali na akakubaliwa. Kwa hiyo toka tarehe 5 mwezi wa 10 mpaka leo hakuna kazi ambazo zimekuwa zikifanyika kutokana na kwamba mkandarasi anasema hana hela, na huyu ni mkandarasi mdogo. Changamoto ambazo tumeweza kuzipata katika muda wote huu wa mradi, mimi kwangu ninasema hali ya hewa imekuwa imetusumbua sana kutokana na hali ya halisi ya udongo wa hapa. Ukiangalia, ukienda kidogo tu hapa chini pana maji.
Kwa muda uliobaki lazima tuwe wa kweli, mradi kukamilika utakuwa ni ngumu kutokana na sababu hizi hapa. Sababu ya kwanza ni changamoto ya VAT. Huu mradi ni wa serikali, kwa hiyo una msamaha wa kodi kwa maana ya material, mashine na labor charge. Lakini kwa upande wa VAT imekuwa ili expire kutokana na tuliongezewa muda mpaka mwezi wa 6, ile VAT ili expire. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasubiria VAT kwa sababu kuna material ambayo yanatakiwa yaje kwa ajili ya usimikaji wa vihenge.
Moja, baada ya kuwa nimekagua kwa ujumla wake binafsi, mimi kama mtendaji mkuu ndani ya Wizara ya Kilimo sijaridhishwa kabisa na maendeleo ya ujenzi wa mradi huu. Ikumbukwe ya kuwa mradi huu ulitakiwa ukabidhiwe serikalini mwezi Disemba mwaka 2019 na ndio ulitakiwa mradi huo umeshakamilika. Lakini baada ya hapo mkandarasi akawa ameomba kuongezewa muda na zaidi kaongezwa miezi 6 tena, lakini baada ya miezi 6 haikuweza kukamilika, akawa ameongezewa sasa kipindi tena cha miezi 6 mingine kufanya miezi 12 ili mradi huu ifikapo Disemba tarehe 31 2020 uweze kukabidhiwa Wizara ya Kilimo ili tuweze kuendelea kuhifadhi chakula. Lakini ukitizama kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba bado kuna maeneo mengi ambayo bado hayajakamilishwa, na kama tulivyosikia ripoti hapa inaeleza ya kwamba mradi huu mpaka sasa umekwisha kamilika kwa asilimia 72. Na kipindi tulichobakiza mpaka kufikia mwezi Disemba 31 ni dhahiri kabisa kwamba huyu mkandarasi Felam kutoka nchini Poland hawezi kuwa amekamilisha huu mradi, kwa sababu mambo ambayo bado hayajakamilishwa bado yanahitaji muda mrefu, na ameshakwisha ongezewa vipindi viwili ambavyo sasa kwa mujibu wa taratibu za majenzi ni kwamba hivyo vipindi viwili vitakapokuwa vimekamilika, ina maana hata kuwa na sifa tena ya mkandarasi kuweza kuongezewa muda mwingine. Tufanye nini sasa? Kwa sababu hata hapa nilipofika leo, kwa maana ya kuja kukagua eneo la tukio, mkandarasi haonekani, hayupo ndani ya site, kwa maana kwamba hakuna shughuli zozote ambazo zinaendelea ndani ya eneo hili la shughuli zake. Sasa hili ni dhahiri kwamba hata tukifanya jitihada pengine maajabu, ni wazi kwamba ifikapo mwezi Disemba 31 hakuna shughuli zozote zitakazokuwa zimekamilika na hawezi kuwa ametukabidhi. Sasa cha kufanya ni nini? Nitumie fursa hii mimi kama katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo nitoe wito kwa resident engineer ambaye sasa alopewa jukumu hili ni wenzetu wa Tanzania Building Agency ambao ni TBA, ambao ni taasisi ya serikali, kuhakikisha ya kwamba ifikapo tarehe 31 Disemba, basi kwa kufuata taratibu zao nzuri kabisa na kwa mujibu wa mkataba kati ya wao na mkandarasi, ifike sehemu sasa kama mkandarasi ataonekana ameshindwa kufanya kazi, basi taratibu ziweze kuchukuliwa, na taratibu hizo wao wanazifahamu kwa mujibu wa mkataba. Kama ni kumtimua, mimi nafikiri ni wakati mzuri zaidi tuweze kumtimua huyu mkandarasi, ili pengine sasa tuone njia gani nzuri zaidi ambayo itapelekea sasa tuweze kukamilisha huu mradi.